Bwana Yesu asifiwe. Ile package ya kinga baada ya kuitumia niliwaambia hakutatokea mchawi akapita nyumbani kwako wala msukule. Amen. Sasa kuna familia ambayo baada ya kuwapa ile package kuna wachawi walipita pale na msukule. Msukule akanasa pale nyumbani kwao. Sasa huyo mtu yuko pale kitandani. Baada ya hiyo familia kuwa amenasa pale, sasa ndo wakamchukua wakamleta hapa. Ni dada ambayo ukimwangalia huwezi kuamini kama ndani ya miaka 10 yote kuna mtu alikuwa amemfungia ndani, kuna watu walikuwa wamemfungia ndani. Akili yake wameshaibadilisha, haelewi chochote, anafanya vile wanavyotaka wao. Lakini baada ya ile package amenasa, na wataendelea kunasa wengi zaidi.
Kwa Jumanne nikaombewa.
Ndio.
Basi nilipofika pale na yale maji nilimwaga kwenye uwanja huku, nasema Mungu nafungua ile eneo kwa sababu naliuza.
Ndio.
Na wafukuza wachawi wote. Nilitoka mpaka nje ya geti, nilimwaga kwenye geti, nilimwaga na pale nje ya geti.
Ndio. Ndio.
Sasa asubuhi yake naamka na jirani ananigongea, ananiambia dada, mbona kuna mtu pako kalala tokea usiku hatuelewi.
Kuna mtu kalala tokea usiku na watu hawamuelewi.
Hapo getini kwako. Tukimhoji ni mkali. Nikatoka nje ya geti, nafungua na mkuta kalala getini. Kuniona tu akakaa akaanza kucheka. Nikamwambia we nani? Alikuwa hata anashindwa kujieleza. Nikamwambia we nani, niambie. Akaanza tu kusema mimi nimekufa miaka 10 iliyopita.
Amekufa miaka 10 iliyopita.
Kwa hiyo nilikuwa nateswa, naumizwa. Nini, sitaki kuondoka, kwa hiyo nimekimbia. Kwa hiyo nikamwambia ulikuwa unaenda wapi? Sielewi. Ila nimefika hapa nimesikia nguvu zimeisha. Nimesikia ganzi mguuni, nikajikuta nimeanguka kwenye hapa.
Amen.
Kwa hiyo nimelala.
Amina.
Inua na wewe mikono yako. Sema Bwana Yesu, yeyote atakayegusa malango ya mji wangu, yeyote atakayegusa biashara yangu, yeyote atakayegusa sehemu ya ajira yangu, nguvu zimuishie na mwili wake ujae ganzi, akamatwe hapo hapo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, yeyote atakayegusa malango ya mji, yeyote atakayegusa biashara yako, yeyote atakayegusa sehemu ya ajira yako, nguvu zimuishie, mwili wake ujae, akamatwe hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi nikamkalisha. Kwa kweli niliogopa. Kapigia watoto wangu simu, akasema mama usiogope, huyu ni Mungu. Haiwezekani umeenda kwa huyo nabii tu umemwaga maji yametokea hivi.
Ndio.
Kwa hiyo hebu usiogope, mrudishe kule kule uliko mwaga maji. Kwa hiyo nilimuita ndugu yangu niko naye hapa, alikuja akamuingiza ndani ya nyumba.
Sasa hizi nguo nzuri kazitoa wapi?
Nimemletea.
Umempa wewe. Na nguo zake yeye ziko wapi?
Alikuwa naye ana miembe.
Mlimkuta na nguo za namna gani?
Alikuwa na kanga tu na vigauni, anakuwa harufu.
Kanga tu na kigauni.
Kwa hiyo nilichofanya mimi nilimpa chakula kwa sababu inaonekana alikuwa hawezi hata kuongea, njaa. Kwa hiyo nilienda nikampa chakula. Kwanza tulianza kumpa maji, alikunywa maji mengi sana kama lita 1 hivi bila kupumzika akayamaliza. Kwa hiyo
Maji lita 1 bila kupumzika.
alianywa mfululizo, inaonekana alikuwa na kiu. Kwa hiyo baadaye tukampa chakula na chai alikula haraka haraka. Kwa hiyo akamaliza. Kwa hiyo nikamwambia, kwa sababu nilikuwa namuogopa. Nilimuogopa, yani hata kile kiti alichokalia ndani niliogopa kukikalia. Kwa hiyo kwa sababu hata sura ilikuwa ndita nyingi, yani anatisha. Kwa hiyo nikamchukua kwenye gari, hata kwenye gari tulikuja tunaogopa. Kwa hiyo tukamleta hapa, kwa hiyo mkampokea.
Amen. Hebu ngoja sasa, sijawahi mimi kusimama kwa jina la Yesu. Unaitwa nani? Na? Nani? Unasema naitwa Maua Saidi. Wewe ni kabila gani? Mgogo.
Mluguru. Nyumbani kwenu ni wapi? Nyumbani kwenu ni wapi?
Ndio niliotoka nyumbani
Umetoka muda mrefu sana. Umetoka nyumbani muda mrefu sana. Ulikuwa wapi?
pale hapo nyumbani wananijenga hapo, kwa hii hali niliokuwa nayo ile nikaambukiza ile familia iliyobaki nyumbani.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi wapi kwa muda huu wote? Ulikuwa unaishi wapi?
Chakula nachokula wao huwezi kula nao, huwezi kula nao wala kuridhika kama wamekupa pesa. Ukitoa wewe itakuwa ni mzigo kwako, unakuwa huna raha ya maisha, unakuwa na mateso katika hilo eneo kwa sababu hakuna huo msiba uliotokea. Alafu walipomaliza kuzika, nikajikuta nipo katika nyumba hiyo hiyo, katika chumba kimoja ambacho walinifungia ndani. Wanapofanya yale mateso, wanaona kama wao ni jeshi la kumhukumu huyu, labda alifanya makosa kwenye ile familia, alimkosea mtu ndo anafanya mateso hayo. Kwa wewe unaofanyiwa unakuwa kama ni mti, wakikutamkia kama wewe una kitu kama Firauni, unajihisi kama wewe ni mtu unataka. Na ukiwa na hasira sana kwa mambo aliyokufanyia, unaweza kutoka katika hiyo nyumba ukaanza kujidhuru hata kwa sumu, kwa unaweza ukaanza Biblia katika maji, ukitazama unaisoma, nikatazama mwili mzima, alafu nikatazama hali akipotea
Hebu fumbua macho yako nione. Ongea ukiwa umefumbua macho yako. Tazama watu kule vizuri. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ufahamu wangu unarejea.
Kuanzia leo ufahamu wangu unarejea.
Ufahamu wangu unarejea.
Ufahamu wangu unarejea.
Akili yangu inarejea.
Akili yangu inarejea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka ukiwa unaomba uwe umefumbua macho, fumbua macho yako. Sema Bwana Yesu, hali yangu ya ubinadamu inarejea.
Bwana Yesu, hali yangu ya ubinadamu inarejea.
Fumbua macho, fumbua macho. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Fumbua macho yako.
Bwana Yesu.
Fumbua macho. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu. Bwana Yesu, afya yangu inarejea.
afya yangu inarejea. Akili zangu zinarejea.
Akili zangu zinarejea.
Ufahamu wangu unarejea.
Ufahamu wangu unarejea.
Fumbua macho, fumbua macho, fumbua macho. Simama mahala ulipo.
Yes.
Tamka maneno, nasema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila uchawi na uganga uliofanyika kwake, sema toka, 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 toka.
Kila uchawi na uganga uliofanyika kwake, toka, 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 Ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo.
Ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo. Haya, piga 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 piga, omba kwa ajili ya ufahamu wake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunauita ufahamu wake urejee.
Yes.
Tunauita ufahamu wake urejee.
Jesus.
Tunauita ufahamu wake urejee. Roho ya msukule inatoka. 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 Akili zake zinarejea.
Jesus.
Akili zake zinarejea. Akili zake zinarejea. Akili zake zinarejea. Akili zake zinarejea. Omba kwa mamlaka. Omba kama hujawahi kuomba. Omba ufahamu wake urejee.
Yes.
Omba akili zake zirejee. Omba akili zake zirejee. Omba madhabahu iliyokuwa naye iachie akili zake.
Bwana asifiwe.
Madhabahu iliyokuwa imemshika iachilie akili zake.
Oh.
Madhabahu iliyokuwa imemshika iachilie akili zake. Arejee sasa. Arejee sasa. Yes. Arejee sasa. Yes. Arejee sasa. Power. Arejee sasa. Yes. Arejee sasa. Jesus. Arejee sasa. Yes. Arejee sasa. Jesus. Arejee sasa. Power. Arejee sasa. Yes.
Mama, kaa kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mtu huyu ameletwa hapa, sasa tutafuata utaratibu tuweze kuijulisha serikali kwamba tuna mtu hapa amepatikana kwa mazingira haya, tunaendelea kumhudumia kiroho, lakini pia watu wa ustawi wa jamii waje wamuone pale atakapokuwa anahitaji matibabu mengine ambayo ni ya hospitali aweze kupata. Lengo letu ni kuona kila mwanadamu atakuwa salama na anakuwa na afya njema na anakuwa na mafanikio. Hata wewe unakwenda kufanikiwa na utakuwa na afya njema na utakuwa salama. Haleluya, haleluya. Dada, asante sana. Mungu akubariki sana. Sasa kama yule wamempitisha, Jumapili nitaelezea story ya yule. Kwa nini alipofika pale wakamwangusha na wakashindwa kuondoka naye, nitaelezea.
Amina.
Na Jumapili atakuwa tayari yuko sawa, akili yake na ufahamu vitakuwa viko sawa.
Amina. Oh yes.
Kwa hiyo Jumapili atafichua ni wapi alipokuwa na walikuwa wanamfanyisha jambo gani.
Oh yes. Amina.
Jumapili kuna jambo.
Yes.
Jumapili kuna jambo.
Amina.
Sasa napokuwa kwenye hii kazi hapa, kuna watu naona mpaka wananihurumia. Usinihurumie. Wito ni mzigo wa mwenye wito.
Amina.
Kuna watu wenye cheo kama changu hawezi kuvaa gunia na kuingia ndani ya maji, hata kama una hela kama mimi. Sasa leo nataka kama Jumapili moja msukule kakamatwa, nataka leo tunachokwenda kukifanya, wale mliokuja hapa hamna kitu, dunia itakwenda kwa shaka.
Amina.
Wale mliokuja hapa mkiwa na magonjwa, kule mlikokuwa mnatibiwa wanakwenda kwa shangaa.
Amina. Oh yes.
Wale ambao pesa zenu zinaishia hospitalini,
Amen.
anza kuona uchumi wako unainuka kwa jina la Yesu. Wale mliokuwa mnafilisika, tamka kwamba sasa ninainuliwa. Rudia tena mara ya pili.